Lakini ilipita hapa hapa bila chochote. Kwanza katika wabunge mimi ni maskini sana, Mheshimiwa Spika, kwa sababu hata pesa ya ngafu ni kidogo, haitoshi mpaka natoa mshahara wangu napatia wananchi huko na baki bure. Sasa ikiwa hapa tunaweza kuambiwa kuwa wabunge wamepewa milioni 10, tunataka kujua nani alimpa, makusudi yake ni kitu gani, alimpa kwa nini, na hii bili ina siri gani kubwa mpaka itolewe 10 million, Mheshimiwa Spika. Mimi Mheshimiwa Spika nataka kusema sasa hili bunge tutatoa majembe yetu store, turegeshe kama tulivyokuwa pale mwanzo, ndio sauti zetu zitasikika. Mheshimiwa Spika, haiwezekani wabunge wanahangaika, wanateseka, hawana pesa, alafu hata hii mambo ya CDF, mimi sijui kwa nini hapa tuliwapa county government 485 billion, Mheshimiwa Spika. Sijui kwa nini haiwatoshi, wanakimbilia 54 billion ya hili bunge, Mheshimiwa Spika, wakati hatuoni kazi zao kule mashinani. Sisi tunasema bunge hili litasimama, na ikibidi wanataka tutoe devolution, basi tutaitoa devolution ibaki kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu wanabunge hawezi kuwanyanyaswa kiasi hichi, Mheshimiwa Spika, mpaka kwenye televisheni wanaitwa wezi, wanaitwa extortionist, wakati ambapo mimi mama Mombasa najiangalia sina chochote, Mheshimiwa Spika. Hata ukienda kuangalia akaunti zangu wenyewe watashangaa. Leo Mombasa nikaambiwe Mama Zamzam, nyinyi ndio mmeiba pesa, nyinyi ndio extortionist, nyinyi ndio nini. Siwezi kubali, Mheshimiwa Spika. Kama mtu anataka kwenda chini na sisi, mimi nitaenda naye chini. Asante sana, Mheshimiwa Spika.
Musa Sirma. Order. Musa Sirma.
Yes. Mr. Speaker, I want to really support the sentiments of Honorable Murugara.